Vatikani. Baba Mtakatifu Francisko pamoja na msafara wake baada ya kuwasili kwenye uwanja wa ndege jijini Kinshasa, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Watu wa Kongo, alikaribishwa kwa heshima zote za kitaifa na baadaye akamtembelea Ikulu Rais Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo aliyeingia madarakani tarehe 24 Januari mwaka 2019. Baadaye Baba Mtakatifu amekutana na kuzungumza na viongozi wa serikali, vyama vya kiraia pamoja na wanadiplomasia wanaoziwakilisha nchi na mashirika ya kimataifa nchini DRC. Baba Mtakatifu Francisko katika hotuba yake amegusia kwa namna ya pekee kuhusu rasilimali, amana na utajiri wa DRC, lakini imeharibiwa na vita kinzani, wimbi kubwa la wakimbizi na wahamiaji, pamoja na unyonyaji mkubwa unaofanywa na makampuni makubwa ya uchimbaji wa madini, dhahabu inayonuka damu ya watu wasiokuwa na hatia. Yuko kati yao kama hojaji wa mchakato wa upatanisho na amani. Baba Mtakatifu anasema yuko kati yao kuwaonyesha ukaribu na faraja ya kanisa zima, umuhimu wa kujikita katika ustawi, maendeleo na mafao ya watu wa Mungu nchini DRC, mchango wa dini katika ujenzi wa udugu wa kibinadamu, utu, heshima na haki msingi za binadamu, na kwamba madaraka yanapaswa kuwa ni kwa ajili ya huduma kwa watu wa Mungu katika ukweli na uwazi, haki na amani, sanjari na uwajibikaji wa utunzaji bora wa mazingira, nyumba ya wote. Watu wa Mungu nchini DRC wanapaswa kujikita katika ujasiri ili kuleta mageuzi makubwa katika maisha yao. Baba Mtakatifu amewashukuru watu wa Mungu nchini DRC ambayo imebarikiwa kwa rasilimali, amana na utajiri mkubwa, lakini kutokana na vita, ghasia kinzani na wimbi kubwa la wakimbizi na wahamiaji, nchi hii imeharibika na kunyonywa sana, kinyume cha utu na kazi ya uumbaji. Baba Mtakatifu anasema amekuja na yuko kati yao kama hujaji wa mchakato wa upatanisho na amani, kuonyesha ukaribu na faraja ya Kanisa Katoliki. Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, almasi ni kati ya madini yanayopatikana kwa wingi nchini DRC. Umefika wakati kwa watu wa Mungu kuhakikisha kwamba wanajiamini na hivyo kutumia kikamilifu akili, busara na nguvu kuleta mageuzi katika nchi yao kwa kusimama kidete kulinda na kudumisha utu, heshima na haki msingi za binadamu kwa kujikita katika amani na nguvu, juhudi na maarifa waweze kuijenga nchi yao. Kwa msaada wa Mwenyezi Mungu waanze kujikita katika msingi wa amani na maendeleo endelevu ya binadamu kwa kujizatiti katika haki, msamaha, maridhiano na upatanisho, huku wakiendelea kujisadaka bila ya kujibakiza, kuhakikisha kwamba wanatumia kikamilifu karama na mapaji waliokirimiwa na Mwenyezi Mungu kwa ajili ya ustawi, maendeleo na mafao. Wakomeshe vita, chuki na uhasama kati yao, kwani ni vitendo vinavyokwenda kinyume cha Ukristo na utu wema. Ni wakati wa kuzika vitendo vyote hivi viovu na kuanza kujielekeza kwa ajili ya yale yajayo. Baba Mtakatifu Francisko anakaza kusema hata leo hii licha nchi nyingi barani Afrika kujipatia uhuru wa bendera, lakini bado zinaelemewa na ukoloni wa kiuchumi, unyonyaji pamoja na ukwapwaji mkubwa wa ardhi, kiasi kwamba raia wanaonekana kuwa kama wageni katika nchi yao wenyewe. Baba Mtakatifu anasema umefika wakati wa kuondoa mirija ya unyonyaji nchini DRC na barani Afrika katika ujumla wake, ili Waafrika wenyewe waweze kuwa ni wadau wa ustawi, maendeleo na mafao yao wenyewe, na kwamba walimwengu watambue kwamba kwa miaka mingi wamelinyonya bara la Afrika. Kwa sasa tabia hii lazima ifikie ukomo wake. Diplomasia ya kimataifa ijikite katika utu, heshima na haki msingi za binadamu kwa kutoa fursa kwa watu wa Mungu barani Afrika kujiendeleza kiuchumi na wala si diplomasia inayodhibiti amani na utajiri wa bara la Afrika. Afrika inahitaji soko la bidhaa zake kwa ajili ya ustawi na maendeleo fungamani ya binadamu. Baba Mtakatifu anazipongeza nchi na mashirika ya kimataifa yanayochangia kwa hali na mali katika mapambano dhidi ya umaskini, magonjwa na ujinga kwa kujikita katika utawala wa sheria na kwa kuheshimu utu wa binadamu.
Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, umefika wakati wa kuweka kando tofauti ndogo ndogo na kuanza kujikita katika ujenzi wa mtandao wa kijamii utakaowaunganisha watu badala ya kuwatenganisha, mtandao utakaowakutanisha watu ili kwa pamoja waweze kusimama kidete na kujielekeza katika amani, ustawi, maendeleo na mafao ya wengi. Dini zichangie katika kujenga na kudumisha mahusiano na mafungamano kati ya watu, uhuru wa kuabudu na kuondokana na uongofu wa shuruti ili kuheshimu dhamiri nyofu ya watu, haki msingi za binadamu na elimu bora. Baba Mtakatifu anawashukuru na kuwapongeza watu wa Mungu kutoka DRC ambao wamesimama kidete kwa ajili ya kuhakikisha kwamba haya mambo msingi yanapatikana kwa ajili ya watu wengi. Madaraka na uongozi ni kwa ajili ya huduma kwa jamii ili kukuza na kudumisha demokrasia, chaguzi huru za kweli na za haki zinazowashirikisha watu wengi kwa ajili ya ustawi, maendeleo, mafao na usalama wa raia na mali zao, na hivyo kuondokana na uongozi unaowanyonya watu na kuwaacha wakiteseka na umaskini, ujinga na magonjwa. Viongozi wajenge utamaduni wa huduma na hivyo kuwa karibu na wananchi wao ili kudumisha misingi ya haki, amani, usawa, utawala wa sheria na haki ya kupata habari. Baba Mtakatifu anasema elimu bora ni msingi wa ustawi, maendeleo na mafao ya wengi barani Afrika. Elimu itawajengea watu wa Mungu uwezo wa kujiamini. Kumbe kuna haja ya kuwekeza zaidi katika sekta ya elimu ili kujenga jamii inayosimikwa katika umoja na mshikamano wa udugu wa kibinadamu, watu wanaotambua na kutumia fursa mbalimbali zinazojitokeza huku wakiwajibika na kuendelea kuwa wadumifu. Kwa bahati mbaya, mfumo wa elimu umewafanya watu wengi kunyonywa na kudhalilishwa kwa kufanyishwa kazi za suluba migodini. Kuna watoto wengi wametumbukizwa katika kashfa hii kiasi kwamba wamepokwa haki zao msingi, utu na heshima yao. Watoto na vijana wanapaswa kujengewa matumaini ya leo na kesho iliyo bora zaidi. Baba Mtakatifu Francisko anawataka watu wa Mungu nchini DRC kujikita katika utunzaji bora wa mazingira, nyumba ya wote, kwa kujizatiti katika amani, ustawi na maendeleo ya wengi, sanjari na kudumisha ushirikiano na mshikamano na jumuiya ya kimataifa. Jumuiya ya kimataifa hiyo mstari wa mbele kulisaidia bara la Afrika kupambana kikamilifu na madhara ya mabadiliko ya tabia ya nchi pamoja na ugonjwa wa virusi vya ukoma uviko 19. Bara la Afrika linapaswa kujenga mifumo inayopania kuboresha maisha ya watu katika sekta ya elimu na afya kwa kuwekeza zaidi katika uhakika na usalama wa chakula ili kuondokana na baa la njaa pamoja na magonjwa yanayopekenyua nguvu kazi kama vile malaria. Baba Mtakatifu amehitimisha hotuba yake kwa kuwataka watu wa Mungu nchini DRC kujiaminisha kwa Mwenyezi Mungu na kuwa na matumaini ili kulinda na kudumisha utu na heshima yao na wajasiri katika kupyaisha jamii. Hii ni dhamana inayoweza kutekelezwa miongoni mwa watoto na vijana. Baba Mtakatifu Francisko anasema ataendelea kushikamana na wale wote wanaojikita katika mchakato wa amani, maridhiano, ustawi na maendeleo ya watu wa Mungu nchini DRC. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, kukunogeshea hotuba ya Baba Mtakatifu Francisko kwa viongozi wa serikali, vyama vya kiraia pamoja na wanadiplomasia wanaoziwakilisha nchi na mashirika ya kimataifa nchini DRC ni mtoto wa mkulima Padri Richard Mjigwa.